Yaani sisi tunafurahi, yani leo tumeongea na wenye Rwanda, hawa ni wakombozi wamekuja kutukomboa.
Kusema la kweli, nimefika hapa nimekuta askari wa Rwanda, kwa hiyo nguvu yao ni mzuri sana.
Cabo Delgado. Uchambuzi wa magazeti na matukio makubwa yaliyotikisa nchi za SADC na Afrika kwa ujumla. Hapa tunazungumzia nchi ya Rwanda kuleta ukombozi ndani ya nchi ya Msumbiji, Cabo Delgado. Usikose kuungana nasi katika vipindi vyetu vya kila Ijumaa ndani ya Cape Max TV. Ni baada ya nchi ya Msumbiji kuchukua mwafaka wa kwanza kuomba msaada nchi ya Rwanda ambaye imekuwa na uzoefu wa kivita na kupambana na maharamia barani Afrika na duniani kwa ujumla. Swali ni kwamba kwa nini serikali ya Mozambique imevuka mipaka yake na kwenda katika nchi ambaye si jirani ili kuomba msaada, na wakati nchi za SADC zilikuwepo? Hii habari imeleta mzozo mkubwa kati ya nchi kubwa kama Afrika Kusini baada ya kupata fununu ya kwamba majeshi ya Rwanda tayari wametinga katika uwanja wa mapambano ndani ya Cabo Delgado. Hii eneo la Cabo Delgado liko katika mkoa wa kaskazini hapo nchini Msumbiji, na hili eneo limekuwa likishikiliwa na maharamia na makundi mengine ya Islamic State kama Al-Shabaab. Vikundi hivi vya kigaidi vimekuwa vikifanya mambo ya maajabu kama kuwatesa wananchi na kuwachinja kama mbuzi na wengine kutekwa nyara na kuondoka nao. Hivi sasa ni takriban miaka 5 tangu eneo hilo liwe mkononi mwa magaidi. Zaidi ya watu 3,200 waliuawa na magaidi na wengine 800,000 kuhama makazi yao. Hapa tumetaka tuwakumbushe kwamba nchi ya Msumbiji ilishindwa kabisa kuwafukuza magaidi hawa ambaye walikuwa wakiketi katika ngome kubwa ya Mocimboa da Praia. Mocimboa da Praia ndiyo ilikuwa ni ngome kubwa ya magaidi, walikuwa wakitumia kama bandari kubwa ya kupitisha vifaa vyao vya kigaidi. Msumbiji ina zaidi ya majeshi takriban 10,000, lakini walishindwa kuondoa kabisa magaidi hawa ambao wao inakisiwa kuwa na idadi ya majeshi 2,000, na Rwanda wao wamekwenda na majeshi 1,000 tu kupambana na magaidi hao. Baada ya kuona hatari, basi ikawabidi watafute Wanyarwanda ambao Wanyarwanda wamekuwa na uzoefu mkubwa katika uwanja wa mapambano, maana Wanyarwanda wamekuwa na historia ya vita tangu genocide ya mwaka 1994 na vita walioshiriki nchini Sudani katika eneo la Darfur na kuondoa Janjaweed Group la magaidi hapo nchini Sudani. Na pia majeshi ya Rwanda yameshiriki kuondoa wahasi waliokuwa wanashikilia nchi ya Central Africa. Tukitaja sehemu majeshi ya Rwanda yaliyoenda kupambana na magaidi, tutakesha. Maswali mengine kuhusiana na nchi hii ndogo lakini yenye uwezo mkubwa yametikisa bara la Afrika, sana sana nchi za SADC, ni baada ya majeshi ya Rwanda kuwasambaratisha magaidi na kurudisha maeneo mengi ya mkoa huo wa Cabo Delgado. Lakini kilichosababisha kupeleka sifa nyingi katika majeshi ya Rwanda ni pale katika bandari kubwa ya Mocimboa da Praia ilikuwa ni ngome ya kutisha ya magaidi kufanya mambo yao bila wasiwasi, na hivyo sasa usiku wa kuamkia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021 majeshi ya Rwanda akishirikiana na majeshi ya Msumbiji waliweza kuangamiza ngome hiyo ambayo ilikuwa imedumu miaka 5 ikitumiwa na magaidi. Kiongozi wa majeshi ya Rwanda ambaye yeye ndiye anayeongoza majeshi ya Rwanda hapo katika uwanja wa mapambano Cabo Delgado, Major General Innocent Kabandana,
Imvune nyinshi cyane cyane iyo ari ukurwana n'ingendo ndende kuva Nacala kugera aho abasirikare ba mbere baruhukiye ni ibirometero 700.
akizungumza na mwandishi wa habari wa RBA, Hii safari ilianzishwa na kiongozi wetu baada ya kufanya uchunguzi wa kiintelijensia, ndipo sasa RDF, Rwanda Defense Forces. Sasa zoezi la kuandaa majeshi ya kwenda kusaidia nchi ya Msumbiji lilianza. Tulifikia sehemu inaitwa Nacala, tukaandaa vifaa vyetu vya kivita na wengine wakapitia njia ya Afungi katika njia ya helikopta na wengine wakielekea katika njia ya Mueda na Sagaro. Ukisikia vita uisikie kwa jirani, uombe isikufikie. Huu Meja General anasimulia namna ya safari yao ilivyokuwa ngumu, maana iliwabidi watembee umbali wa kilomita 700 kutoka Nacala kuelekea sehemu yao ya kwanza ya mapumzikio. Tukirudi katika gazeti la Mpelelezi lasema kwamba wivu nchi kadhalika wameanzisha vita vya maneno kuhusiana na nchi ya Rwanda. Na kisa na mkasa ni kwamba huenda Rwanda watakuwa na faida yeyote katika vita hii. Serikali ya Rwanda wamekanusha habari hii na kusema kwamba wao wapo nchini Msumbiji kwa ajili ya kulinda mwananchi na kurudisha amani nchini humo kama ilivyo kawaida ya Wanyarwanda kusaidia mataifa ya Afrika yaliyokumbwa na vita. Tukirudi nchini Afrika Kusini, wao wamefedheheshwa sana na nchi kuingilia mapambano haya ndani ya Cabo Delgado. Maana aliyekuwa kiongozi wa majeshi hapo tunamzungumzia waziri wa ulinzi Nosiviwe Mapisa Nqakula alifukuzwa na pia kiongozi katika idara ya upelelezi akasimamishwa kazi. Na habari kutoka Afrika Kusini kupitia televisheni kubwa ya ENCA yasema kwamba wakati Afrika Kusini imeingiwa na vurugu ya wananchi kufanya vitendo vya uporaji, na wakati huo serikali ya Afrika Kusini ilikuwa inajiandaa kuwapeleka majeshi mtaa baada ya mtaa ili kuweza kurudisha amani nchini humo ya watu waliokuwa wakifanya vurugu. Ni wakati humo majeshi ya Rwanda tayari yalikuwa yametinga Cabo Delgado na kurudisha ushindi wa wana Msumbiji. Afrika Kusini iliweza kutoa takribani bilioni 1 ya rand ya bajeti itakayosaidia majeshi hayo ya SADC ndani ya kipindi cha miezi mitatu kwanza. Hivi sasa Msumbiji, amani kwa wananchi ni raha tele. Majeshi ya Rwanda kweli yamefanya kazi kubwa na macho ya watu yamejionea. Hivi sasa wananchi wanacheka na wengi wao wamerudishwa makazini mwao. Adui ameteketezwa na kukimbia. SADC na wao wametinga. Kwa hiyo kila kitu ni raha nchini Cabo Delgado. Sifa kwa Wanyarwanda, na Wanyarwanda tunawapongeza sana na waendelee kufanya kazi yao kuleta amani na upendo katika bara letu la Afrika. Wanyarwanda wamejitahidi na wamefanya kadiri ya uwezo wao, na Afrika ni kwa ujumla wamejionea. Usikose kuungana nasi katika vipindi vyetu vya kila wakati, magazeti yetu ya kila Ijumaa, ili tuweze kupekulia kile kilichojiri ndani ya Cape Max TV. Asanteni sana.